Faida zinazotokana na uwekezaji ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kile tunachokiita capital gain. Yaani kwa mfano umenunua labda hisa au umenunua vipande kwa bei fulani, alafu baada ya muda fulani ile bei ikaongezeka. Sasa ukija kukiuza kile kipande chako au ukija kuiuza ile hisa yako, ile tofauti kati ya bei mpya na bei ya zamani ndio kitu tunaita capital gain. Kama kwenye biashara nyingine, unanunua kitu kwa bei ndogo, unakiuza kwa bei kubwa. Hiyo tunakiita capital gain. Lakini namna nyingine ambavyo mtu anaweza akapata faida kwenye uwekezaji ni kupitia kitu kinachoitwa cash flow. Ni namna gani uwekezaji wako unazalisha fedha. Sasa unaweza ukaipata fedha hii kupitia labda riba mbalimbali au kupitia gawio. Yaani kutokana na kwamba fedha yako umeiweka inawekezwa, basi unakuwa unalipwa kiasi fulani cha fedha kinachoitwa gawio.